Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ingine ya Jumapili ambayo Bwana ameifanya nikaweze kukuletea neno la Bwana kama vile ambavyo liko na kama vile ambavyo limetoka kwa Biblia. Naomba nitakapo kuletea hili neno, usinione mimi, ona mwenye neno. I'm just a speaker. Mimi ni kubeba, nimebeba tu neno nikakufikishia. Naomba nikaanze na kuuliza swali. Swali langu linaenda hivi: kuna vitu ambavyo havifai kupelekwa kwa Mungu wa Israeli? Nikisema kwa Mungu wa Israeli, ndio watu waweze kujua ni Mungu mgani huyu mimi namhubiri siku ya leo. Miungu iko kule mingi, miungu iko kule ambaye watu wanaabudu. Ikiwa Mungu wako atakubaliana na vitu hizi ambazo nitakusomea leo, ambazo Mungu wangu hazipendi kabisa, mpaka akafunulia watumishi wake. Huyu ni Mungu akiongea na Musa, akiwapa sheria wana wa Israeli, yale mambo ambayo hawatafanya na yale ambayo Mungu alinena na kinywa chake akayaweka kwa mtumishi wake, ni yeye aliyeongea. Haleluya! Na ndiyo maana nimetangulia na kuuliza swali, je, kuna vitu ambavyo havifai kupelekwa kwa Mungu wa Israeli? Yaani havifai kuchanganywa na vitu za watakatifu. Haleluya! Je, zipo? Mimi nitakwambia zipo. Na hapo mwisho ukiona zipo, nataka tu comment kidogo hapo mwisho ukishamaliza kutazama ujumbe huu. Nataka kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Haleluya. Na nitasoma Kumbukumbu la Torati 23 na mstari wake ni wa 17. Nacho kinasema hivi, direct to the point. Haleluya. Kinasema hivi, pasiwe na kahaba katika binti za Israeli. Haleluya. Wewe unajiita Muisraeli wakati gani? Wakati unasikia kuna vitu ambavyo mahali ambapo tunasomewa na Mungu akaletea wana wa Israeli maana, yaani chakula ambacho hawajachokea, wakasema hatutaki hizi. Haleluya, tunataka nyama. Hapo ndio nataka kusomewa sana. Haleluya, nikiwa mwanadamu. Lakini mahali kuna sheria, mimi si Mwisraeli, si Muisraeli mimi. Waisraeli wako kule Israel, hapana, lakini watakatifu. Haleluya, pasiwe na nini? Na kahaba. Tuendelee tusiendelee? Wanaume mnajiona sana raudi hii. Haleluya, hata sisi tumemulikwa. Maandiko yako na kila kitu. Inaendelea kusema hivi, pasiwe wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume. Ni Biblia inasema hivyo. Biblia inasema hivyo. Hanithi ni nani? Hanithi ni nani? Sodomy. Ya kizungu inasema hivi, no sodomy of the son of Israel. Haleluya. Kusiwe na nini? Siku hizi wanaitwa mashoga. Kusiwe na kahaba. Wale ambao wanaoana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wale ambao wanaenda kujiuza kahaba. Ukitaka kuwapa majina vile unataka utawapa, lakini pale mwisho umeruhusiwa kuoa na kuolewa. Kaa na bwana yako, kaa na mke wako, tosheka na yeye. Haleluya, tosheka na yeye.
Mengine ukienda kufanya kule nje ni umalaya. Yale ambayo yameambiwa wana wa Israeli, kama mnataka kukaa na huyu Mungu, chunguza tabia zake. Nikawa nikiangalia Mungu wetu, kama kuna tabia moja ambayo imerudiwa mara mingi sana kwa Biblia ni mambo ya ukahaba, mambo ya umaraya, mambo ya ushoga, hayo ya wanaume na wanaume kuoana, hanithi, haleluya, sodomy. Hayo mambo yameongewa sana sana kwa Biblia. Haleluya. Na hatusikii, wanadamu hawasikii. Hawasikii. Nataka tuendelee tusikie vile inasema. 18 nayo inasema hivi, usilete ujira wa kahaba. Haleluya. Ujira wa nini? Usilete ujira wa kahaba katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Leo hii wewe ni msichana wa kanisa. Leo hii wewe ni mzee wa kanisa. Msichana unalipwa kule nje, umelala kwa mwanaume. Mumelala na yeye huko, na kweli haujaolewa. Haujaolewa kabisa. Si uende uolewe. Enda uolewe, muache kufanya ukahaba. Wengine hiyo ndio biashara, na utapata mtu ataenda kanisani na zile fedha zitachanganywa na za watakatifu wengine. Mchungaji hana hata kuwa na uwezo wa kujua zimetoka wapi hizi na hizi zimetoka wapi, lakini mwisho yake wewe badala ya kupokea baraka utapokea laana. Kwa sababu gani? Mungu amesema kwa nyumba yake kusiletwe nini? Mshahara wa kahaba usiingie kwa nyumba ya Bwana, na katika kusanyiko lake kusiwe na nini? Na kahaba, na kusiwe na nini? Hanithi. Haleluya! Leo hii inawezekana ndio maana hata makanisa tumefungiwa. Mungu akiwa mbinguni amekasirika, dunia nzima mambo haya yanafanyika. Reverend, mchungaji, unahubiri injili gani wewe? Unashika Biblia gani wakati unahubiria watu? Ni gani umesoma? Not unless umeandika Biblia yako. Lakini kama unahubiri injili ya Mungu Baba aishie milele, atakuja kukuhukumu. Kama haukujua, basi jua hivyo leo. Haleluya! Hii Biblia ndio imesema. Hii sio novo ama hekaya za Abunuwasi. Hapana, alishasema na atatimiza yeye. Tuendelee hapo mbele tusikie. Wala mshahara wa umbwa katika nini? Katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri ya yoyote, kwani hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Haleluya! Mambo haya ni chukizo mbele ya Mungu wetu Baba. Hataki tufanye hii ujinga, amekataa. Na ndiyo maana ukienda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ni Yesu aliongea na Yohana. Yesu naye Yesu amefunuliwa na Mungu, naye amefunulia Yohana yale mambo ambayo yatakuja kutokea pale mwanzo. Vitu hizo mbili zimetajwa. Yeye ndiye aliumba umbwa. Mimi usiniulize kwa nini akailaani, mimi sijui. Yeye ndiye anajua ni kwa nini. Haleluya! Yeye ndiye aliumba. Watu wengine huwa wanasema Mungu hawezi umba mwanadamu na akamchome kwa moto. Aliumba umbwa. Kuna mahali unajua umbwa ilifanya makosa gani? Haujui wewe, hata mimi sijui. By the way sijui kwa sababu gani umbwa. Hebu sikiza hapa, nataka kusomea katika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 22 na mstari wa 15. Huko nje wako umbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu Kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Haleluya! Katika nini? Katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mazao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu mwenyewe ndiye anasema hayo. Haleluya! Yesu ndiye anasema hayo. Kwa nini Yesu anasema hayo? Kwa sababu kuna mambo aliangalia akaona, asipotufunulia hatutajua. Sasa tumefunuliwa, tunajua, hatutakuwa hatujui. Ni maandiko hatusomi, tunataka tu kusomewa. Na ukishasomewa Biblia ikifika nyumbani unafunika, Jumapili unaipigapiga vumbi. Saa hii tuko na miezi mbili bila kwenda kanisani, sijui kama utaiosha matope ama itafanyika nini. Haleluya! Tusome mambo ya Mungu na tujifundishe, tujaribu kuangalia sheria za Mungu, ni mambo gani ambayo hataki na ni magani ambayo anataka. Onyo wale ambao wanaleta ujira wa ukahaba kanisani. Onyo kwa wale ambao wanajiita Wakristo na wanafanya ukahaba kanisani. Haleluya! Wanafanya ukahaba kanisani, wanavaa mavazi ya kikahaba kanisani na hairuhusiwi kabisa. Heri ya keshaye yatunza mavazi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sikiza hapa katika Ufunuo wa Yohana 16 na mstari wa 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kutunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Yaani uchi wake usionekane. Ukahaba unatokanga huko, unaonyesha watu uchi zako kule nje, wanaume wanakutamani, unaenda kulala na wao, mtahukumiwa kabisa. Na kuonya nikijionya hata na mimi sijafika mbinguni, hata na mimi najaribu kujichunga na hizo vitu zote, na kuonya ujichunge nazo. Hata na mimi naomba Mungu wangu, Baba niwezeshe, nipe Roho Mtakatifu aniongoze kule ambapo unatakanga watakatifu wako waende, niendange huko. Haleluya! Tafakari hayo. Ukiona kuna mahali ulikuwa na makosa, rekebisha. Yesu alisema ameenda kututayarishia makao mbinguni. Je, kuna nafasi yako inatayarishwa? Ukitubu unasamehewa, hata kama makosa yako ni mekundu kama damu, atakusamehea. Sione uko na dhambi nyingi, Yesu yuko pale akusamehe dhambi zako. Barikiwe mtazamaji wangu, mpaka wakati mwingine. Naitwa ndugu Robert Hunja, na ubarikiwe sana. Haleluya! Mungu alibariki neno lake na akubariki pia. Haleluya.